Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lihayina wa maytina wa shahidina wa ghaibina wa sahirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma ighfir jamii amwati almuslimina walmuslimat walmu'min birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.
Viongozi wa chama, mashehe na wazee wenzangu na vijana, assalamu alaikum. Nimekuja kushirikiana nanyi katika kusoma khitma ya wale waliofariki siku za maandamano. Jana kule Unguja kulikuwa na kongamano, tukajadili mambo mengi kidogo, lakini kubwa ilikuwa ni kuwakumbuka wenzetu na yale yaliyotokea. Jana Unguja niliepuka kutoa hadithi ya yale ninayoyakumbuka kwa sababu siku zile nilikuwa mie ndo naibu katibu mkuu, kijana mdogo shababi, nilikuwa na nguvu na mtundu kidogo, lakini sikuchukua nafasi ile kusema kwa sababu zile huzuni huwa nyingi sana mpaka watu huwa wanapata matatizo ya kukumbuka yale machungu. Wenzetu wametangulia mbele ya haki, na sisi kila mmoja ana hatima yake, lakini wao walitangulia kwa sababu, na mimi naamini tulo hapa sote, sidhani kwamba kutakuwa kuna family iliyokuwa haikupata machungu ya mambo yale. Mara nyingine huwa najitolea mie mwenzenu mfano. Mimi alinikuta siku ya tarehe 26 anauliwa yule shekhe pale msikiti Baraste Kipande. Sisi tuko pale na Saidi Miraji na wenzetu makao makuu pale Mtendeni tunajiandaa. Shekhe yule na mwenzake walipigwa risasi, hawakuwa kwenye maandamano wala walikuwa si watu wa harakati za siasa, lakini kwa sababu dola ilishaamua na ahadi ndo alivyojaliwa afe vile, wakafariki. Wakati bwana wale wanafariki, sisi tunajiandaa siku ya pili kufanya maandamano. Tukafanya maandamano, yametokea yalotokea, wengine wamekufa mwituni Micheweni kule, wengine wamekufa baharini walipokuwa kwenda Mombasa, wengine wamepigwa risasi pale darajani na kadhalika. Yamepita. Mimi na Baba Ahmad Masudi tukasingiziwa kesi, tukakaa miaka 3 jela. Hatuna kosa. Tukaa tunakwenda tukarudi. Mimi kwa kudura ya Mungu niko jela, baba yangu akafariki, sikupata kumzika. Nikaenda nikamuhani tu kaburini, nikapiga fata, nikarejeshwa jela. Baada ya mwaka mmoja yakatokea yalotokea, mama yangu akafariki, niko jela. Nikapelekwa kumzikwa kwa Pingu, tukarudi jela. Lakini kwa kudura ya Mungu leo nimesimama hapa na nyinyi, tunawapigia fataha wale walotangulia. Sote tuwe pole na sote tusubiri. Bahati mbaya sana kwamba mauaji yale yote sababu yake ilikuwa ni chaguzi. Na chaguzi hazitakwisha kwa sababu ndo maisha yenyewe. Na dola halijajuta, linaendelea kutuua. Lakini jana nilichowaambia wenzangu kule ni kwamba sisi tutaendelea Kugombania nchi yetu, kwa sababu ndo dhamira inayotufanya tuendelee kugombania haki yetu. Si swala kwamba Seif Sharifu awe rais, Juma Duni awe mkubwa, Ahmad Masudi awe kiongozi gani. Suala ni kwamba sisi na wengine wote wa visiwa hivi wana haki ya kuishi maisha ya kibinadamu. Sasa kama kuna kundi moja linajiona bora kuliko jengine, wenye kuonewa hawatakubali. Kwa hivyo mapambano yanaendelea. Na nimewaambia jana kwamba si ajabu kwa Mungu kwamba tukafa kina Duni, wakafa kina Sefu, mkafanyie, kizazi kitachokuja kitaendelea kudai haki na kizazi kitakuja kitaendelea kudai haki, kwa sababu dhamira ni kwamba na sisi tuishi kama binadamu wengine. Kwa hivyo tuwe na subira, tusikitike, lakini tusikate tamaa. Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu wote waliokuwa wanapigania nchi yao huteswa, lakini mwisho hufanikiwa. Walikuja Wareno hapa wakakaa karne miaka 200, au sio? Lakini kuna siku leo hata ukitaja Mreno wengine ndo nani? Wakaja Waarabu wakawaondoa Wareno, nao wakatawala muda wa kutawala nadhani miaka 200 au zaidi. Wameondoka, wamekuja Waswahili wenzetu. Sasa Waswahili wenzetu ndo wanaotuua. Miaka 60 sasa tunapambana nao, lakini tulo tayari hata miaka 200 ijayo. Lakini lazima siku moja na sisi tujinasibu kwamba tuna kwetu na nchi yetu inayoitwa Zanzibar au Unguja na Pemba. Kwa hivyo tusubiri, lakini tusiache kuendelea kupambana na madhalimu. Hivi sasa wanaotuua si Waarabu wala si Wazungu, wengine ni dakaka zetu, ni wajomba zetu. Kila siku visingizio tu. Na huku Pemba wamefanya kama tena ndo kanda la usufi. Mungu atupe subira. Inshallah mwaka huu itajulikana mbivu na mbichi. Inshallah kwa baraka za Mungu mambo yatakuwa mazuri na kila mmoja atakuja sahau majuto yaliyotokea, ibaki kukumbuka kwa hitma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.